Onesimo.
Yes.
Mambo vipi?
Ah, salama boss.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Nadhani ule muda umefika sasa.
Ah, huu ndio muda wenyewe.
Tumesubiria kwa muda mrefu Na sasa ni muda mwafaka, eh?
kabisa. Hebu tuambie sasa wakulima kile ambacho watakiwa wafanye kuanzia kesho. Leo wamekosa. Kwa nini tena kesho wakose?
Kesho
vitu vizuri kama hivi. Hebu waambie kwanza.
Ndugu mkulima, tunapenda kukukaribisha kesho siku ya pili. Tunaamini leo siku ya kwanza umekosa kwa sababu tofauti tofauti. Kesho ni siku ya pili ya maonesho ya kilimo ya Nane Nane. Tunakukaribisha kutembelea banda letu la kampuni ya Seedco ili uweze kujionea ubora wa mbegu yetu ya alizeti inayojulikana kama 50 LG 50745. Ndugu mkulima, mbegu hii kesho itakuwepo inauzwa kwenye eneo la banda la Seedco hapa Nzuguni, Dodoma. Onesimo, Hebu wape sifa chache za mbegu ya LG 50745 kutoka kampuni ya Seedco Tanzania.
Naam. Mbegu hii bana ni mbegu ambayo inatafutwa sana na wakulima. Na we mkulima unaitafuta, usitafute kwenda sehemu nyingine, ni hapa Dodoma Nane Nane. Unaweza kuipata kwa sababu hii mbegu inakupatia mavuno yake gunia 12
na mbili mpaka 20 za kilo 70 kwa ekari moja.
Kwa ekari moja. Na mafuta yake sasa, tuambie bwana Elia.
Ni kati ya lita 25 mpaka 29 kwa gunia moja ya kilo 70, ikiwa mkulima atakuwa amelima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, lakini pia akipata mashine ambayo inakamua mafuta vizuri.
Kabisa.
Lakini Onesimo, kabla tujamaliza, sifa ambayo wakulima wamekuwa wanailalamikia sana kwamba wanapata changamoto kwenye kilimo cha alizeti ni swala zima la mashambulizi ya ndege.
Naam.
Unaona Onesimo?
Yes.
Ukiwa mbali kidogo unaweza ukadhani kwamba kwenye shamba hili hakuna vichwa kabisa vya alizeti.